Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Septemba 28. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Wenseslao wa Bohemia mfiadini. Wenseslao alizaliwa Bohemia nchini Chekoslovakia mwaka 907. Alizaliwa na baba Mkristu aliyekuwa mtawala wa Bohemia na mama yake Drahomira aliyekuwa mpagani. Aliwachukia sana Wakristo. Lakini bibi yake Ludmila alimlea Wenseslao katika dini ya kweli. Baba yake alipokufa, mama yake alishika madaraka yake. Alichukua nafasi hiyo kufunga makanisa. Alikataza Wakristo wasiabudu chochote. Akawafukuza wamisionari kutoka Ujerumani na Wakristo wengi wakauawa kwa sababu ya kukataa kukana dini yao. Mwaka 922 watu wakasisitiza kupata mtawala mwingine. Ludini bibi yake alimuhimiza Wenseslao kutawala mwenyewe katika nchi yote. Mwaka 925 Wenseslao akawa mtawala wa nchi yote. Akawarudisha wamisionari kutoka Ujerumani na akafanya kila kilichokuwa ndani ya uwezo wake kuwainua watu kiroho na kimaadili. Alikuwa baba wa mayatima. Aliwatunza wagonjwa na aliwatembelea wafungwa waliofungwa gerezani. Aliwakomboa mateka na kuwafariji maskini. Mara kwa mara alibeba mwenyewe mzigo wa kuni mabegani mwake na kuwapeleka wale waliokuwa wakiomba msaada. Kila siku alikesha kanisani na hata wakati wa baridi kali alikaa umo umo. Kwa heshima ya sakramenti ya Ekaristi alipanda mwenyewe ngano za kuoka hostia. Alikamua mwenyewe mizabibu na kutengeneza divai ya misa. Kaisari Otto wa kwanza alimpa Wenseslao cheo cha kuwa mtawala wa Bohemia. Lakini baadhi ya watu walipinga sera zake, hasa mama yake Drahomira pamoja na ndugu yake Boleslao. Drahomira mama yake alizidi kughadhibika kwa kuona mtoto wake akistawisha dini ya Kikristo. Boleslao aliona wivu Wenseslao alipopata mtoto wa kiume, maana alijua hawezi kurithi madaraka yake. Mama yake na ndugu yake walikula njama za kumuua Wenseslao. Walimwalika kwenye karamu, na wakati sherehe inaendelea, Wenseslao alikwenda kusali kanisani kama ilivyokuwa desturi yake kusali mbele ya Ekaristi Takatifu. Boleslao alimvizia kwa nyuma, akamkata kwa upanga, akamuua mlangoni mwa kanisa. Wenseslao akafa mwaka 935. Miujiza kadhaa imetendeka katika kaburi lake, na hivyo Wenseslao hakuchelewa kuitwa mfiadini. Alitangazwa pia kuwa ni mtakatifu msimamizi wa Bohemia, kwa kuwa huko ndiko alikofanya shughuli zake nyingi. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 28, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Wenseslao wa Bohemia, mfiadini. Mtakatifu Wenseslao wa Bohemia ambaye ni mfiadini, utuombee.